Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So kama kawaida lazima tukuremind kuwa Rapcha the Sayantist Raw and Uncut 3 itakuwa ikigo down December 16th at Nairobi Cinema. Early bird tickets going for 1500 shillings only. VIPs na go for 5000 shillings only. Na tunakwambia jo, support local talent, cause unaona raiyaa sio ya kawaida hapa, ni local talent.
Mm. Very local, you guy.
Na yeah, cause tusikue zile raiyaa tunaongeaga mbaya jo, Diamond amekuja Kenya jo, amelipwa 10 million.
Mm.
Niko sisi wenyewe
Mm.
Mm.
hatukuturn our artists into the superstars.
Mm.
Cause you guys ushaonaga jo Diamond jo akiwa pale sijui Mbeya Stadium, nimekuja hapa, yeah, kuwachezea ngoma nini,
Mm. Mm.
Mm.
inakuwaga imejaa.
Mm.
Mm.
Yeah. But sasa kitu choma jo, hizo concert jo za Diamond wakati zimejaa dudes.
Mm.
Jo, ushai notice?
Eh, uga zimejaa dudes. Zote zote zote.
You expect some girls there, you guys no.
Nishazicheki. Mm. Eh, na vile TZ naonaga iko na some good good girls you guy. Kwani wanakuwaga wapi?
Aendagi concert.
Eh?
Nashindwa kwani ni reggae. Unajua Kenya ukiendaga like show ya Sauti Sol, una madem.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Yeah. Lakini jo ukienda show ya Diamond, jo, guy, unless ni some very fancy place,
Mm.
Mm.
so ndio unapata madem. Kwa sababu hapa Kenya pia raia uchoma.
Mm.
Hiyo hakuna vile naweza ishia jo study kuwa na Sauti Sol. Acha tu nitulie mtaani.
Mm.
Yeah. Unajua? Yeah. But tukumbushe.
Let me rest my soul.
Yeah.
Eh, so hizo ngoma.
So dudes, girls, dudes, let's meet December 16th, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yes.
Kosi hatujali jo. Hiyo siku.
Let's be the ones who did it.
Yeah. Kosi hii hatujali hata ikiwa tu just full of dudes, hatujali
You know. Yeah.
Ah, hii itakuwa fit hata ikiwa full of dudes you guy.
sisi. Si as long as ni pesa.
Mm.
Yeah, as long as tumepata pesa tuende kitu kivyetu, you guy.
Mm.
Tuache kuishi kwa nguvu za macho.
Mm.
Lakini pia ira itachekesha watu, so vile tunaambia wase jo, usichukulie tikiti boy wako, chukulia dem jo.
Yeah.
Akuja acheke pale tu.
Chukulia dem jo, eh, akuja ajibambe jo. Mm.
Mpaka watu joke ikiwa kali unaambia dem, I'm the one who gave Rapcha that joke.
Mm.
Yeah.
Like this dude, I've known this dude. We used to live in Mathare, just right next to each other.
Yeah.
That keja, wenda watch zile ma stand up zingine za ira haya jo. Kuja hapo udanganye dem mpaka akubali. Oh, you're so funny. Yeah. You see, you never know these things.
Yeah.
December 16th, Raw and Uncut 3, si ndio?
Yes.
Of course, of course.
Alafu of course lazima pia tubonge juu ya vitu kadhaa zime happen. So kuna story ili happen hapa Kenya, ili happen masai za Kisii. Kuna buda fulani watoi wake walikuwa wanamuitisha land, si ndio?
Mm-hmm.
But before tubonge juu ya buda, wacha tu cross tuende to the land of the mafia, masai za Italy. Because Italy kuna mother jo alifikisha watoi wake wawili kotini. Mtoi mmoja alikuwa 42 years old, najua nilikuwa nimetumia jina mtoi, so you are expecting mtoi.
Mm.
Alafu the other one was 40 years old.
Mm.
You guys, zile raya mbili zilikataa kumove out of keja ya mother hao jo.
Mm. Mm.
Mother akaamua jo zi, naenda kotini jo.
Eh. Mm.
Akaenda kotini huko Milan ama Juventus, you guy.
Mm.
I don't know if
Mm.
Mm.
Juventus is a city, you
Eh.
Mm.
guy.
I'm a San Siro, you never know.
Yeah, ama San Siro jo, hatujui jo.
Eh. Eh.
Walifika kotini jo, judge akasema hizi raya za kawaida
Mm.
Mm.
lazima zitoke, zihame kwa mother.
Zijipe shughuli jo.
Zikanyage nje jo.
Yeah, jo.
Mm.
Mm-hmm.
You guys try to imagine if you could live with your mother till 42, 40, would you be that leech?
Mm.
Ama una need freedom yako?
Lich ni? Oh, lich ni kustick.
Yani ile kuleech, ile ku, yeah, ka parasite.
Kunyonya.
Mm.
You guys hainaanza kufikiria jo. You guys, I think I moved out too soon, you guys.
Too soon. Yeah.
Unajua juu tukienda get together nasikianga mother amesimama, watoto wangu wasimame. I'm still a kid, you guys.
Mm.
Unasimama. Yeah, sehemu nyeti ndio ilikudanganya.
You guys nishaisimama niko like, hey.
Eh.
Yani I thought I was grown up. Kwani najifanya najiekeleanga stress na mimi ni mtoto wa mtu.
Yeah, najua. You guys, shida zako ukikaa chini, kuna time ingine hii nini ile Rapture ulikuwa unasema ati the day you had a discussion na watu wako juu ya sex education, na vile uliwaambia ati sehemu nyeti ndio imefanya wanapitia hizi shida zote wanapitia.
Mm. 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 Mm.
You guys, sehemu nyeti ndio inatupitia. Unajua sehemu nyeti ndio kuambiaga me I'm a grown man, I need to live alone.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
I need to conquer the world.
Yeah. You guys, kabla ufike adole, you guys ulikuwa umetulia kwa keja mwenzako, hata huko na shida.
Mm. Or get conquered. Mm.
Yeah, jo, kakamu.
Kwa tu mi na remote jo.
Mm.
Mm.
Kapata fudhi tatu jo, ushaanza kusema mimi ni mwanaume.
Mm.
Mm.
As in nilikuwa najua nikitaka njumu na slash na slash ka fence ama sijui kwa mtaani kuna vitu ulikuwa unafanya.
Alafu life iko huko nje. Yeah.
Just be a good boy yani. Najua tu uko na njumu poa nini.
Yeah.
Unarushiwa kredo ya chwani once in a while.
Guy.
But alafu unajua ukisha move out you can never move back.
You can never move back.
'Cause kuna zile vitu mtu zoea kwa keja yake, kaa kutembea ndedhe.
Mm.
Ndio.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unajua unapata tu umetembea. Kaa saizi vile raya kaa hivi vile nasema ai nini ati kuna joto. You guys wote tembea tu kaa tu ya wako si wote tembea tu ndedhe kwa keja.
Mm.
Ndede you guy, ndede jo.
Mm.
Yeah.
Inalia mbwata jo kwa sitting room papa. Mm.
Eh.
Inalia mbwata. Unajua kuna time nilikuwa niko ndede.
Mm.
Alafu naona ka movie romantic jo.
Yeah.
Hey, niko tu kwa sitting room ndede, watu wako chuo.
Mm.
Mm.
Alafu jo raia ikaknock jo.
Mm. Ndio.
Zilikuwa ni raya za polio jo.
Mm.
Mm.
Ati hey, sasa nikachungulia kwa window ile.
Kiondedhe bado.
Eh? Sasa unajua wanaona tu hapa juu, mnataka nini?
Eh.
Ati tumekuja kudunga watoto sindano ya polio. Nikamwambia wakati gani mnakuja kudunga?
Eh.
You guy jo, nilikatsika ni aje.
Eh.
Eh jo, juu nilienda nikachukua katawel nikajifu, nikifikiria ni mgeni wa maana.
Mm.
Eh.
You guy no Andrea ziko na kakale kanini ka karaya za nduthi, ka half coat. Ka luminous ka kushine.
Mm.
Ati unajua tumeona hii area tumetumwa na county.
Mm.
Nikwambia hii area tu ndio mnadunga polio. Kwani mnadharau watu wa hii area?
Eh. How?
Hii kitu ilikuwa nationwide, Josie.
Yeah.
Ilikuwa nationwide.
You are not targeted.
Oh, sikuwa najua. Oh, wewe
Yeah.
You are not.
ulikuwa targeted you guy. Sidhani kai Raila ilikuwa.
I think ilikuwa niliona hizo raya. I think niliziona around, si ndio?
Hata hapa ni wacheki. Hata hii area yako ni wacheki.
Yeah, nilizicheki jo.
Hata
But
Walikurudishia mawe.
mtaa.
haku nikujia nazo, but and understand your frustration, you guys.
Mm.
Hey, you guy.
You get funny.
Anza pale kwanza bila raya nasema ilikuwa ndethe ikiwatch movie. Naambia pia mimi natafuta mtu wa kudunga sindano. Huyo ndiye anatafuta wa kudunga sindano.
Wagonjwa wa polio, wateja wa polio.
Eh. Si ndio jo. Yeah, so you guys, iza jo lakini.
Ah, yeah. Yeah.
Yeah, but nasema that's one of the freedoms za kuishi solo, ni kuweza tu kutembea ndethe.
Mm. Yeah.
Yeah. Alafu unajua kutembea ndethe waga kama unaishi kwa a block kama sisi ama an apartment block.
Mm.
Waga nilo unaamka alafu unajua of course naweza tembea ndethe because I'm alone.
Mm.
But waga lazima uende utest mlango. You get you
Yeah, lazima.
Mm.
lazima utest mlango jo. Yeah.
Mm.
Lazima.
Because you guys the last thing una need ni uko unatembea ndethe alafu mtu afungue mlango, you
Mm.
Mm.
guy.
Mm.
Eh.
Yeah, ni story nishapatianaga hapa, you guy.
Oh, nakumbuka ukipatiana you guy.
Yeah, jo, kuna my dude jo.
Ile dude ilikam you guy.
Yeah.
Uko na handle ina move.
You guy nilikuwa alafu hii kwa eti tunatembea tu ndethe juu natembea ndethe. Nilikuwa nimetoka kushiriki jo, you guy.
Mm. Mm.
Nilikuwa zile za iko nene.
Eh?
Mm.
Alafu unakumbuka ile keja yangu ya Ngara, nikaamua wacha niende huko, sasa nitoke kwangu hivi, niende mpaka huko mwisho pale kitchen ilikuwa, kwa zile keja ilikuwa bigi.
Mm.
Mm.
Niende huko kuchukua like a cold cup of water.
Eh. Mm.
Mm.
I need to hydrate after all that dehydration.
Mm.
Yeah.
You need to cool yourself down.
Yeah, you guys nilianza kutoka hivi, nimechapa like 2-3 steps kwa corridor.
Eh.
Mm.
Mm.
You guys nikacheki mlango wangu je inafunguliwa. You guys ile kona nilipiga kwa hao yangu.
Eh. Eh.
Yeah. Matako ililia mbwata lakini.
Alafu unajua hapo nduru ndio inakuokoa you
Eh.
Yeah.
guy.
Oh.
Mi matako ililia mbwata juu maskini akipatikana matako ililia mbwata. You guys
Chaka chaka.
ni chapa kona ingine ijuani.
Oh.
So kunini but yeah, you guys, would you move back if you could?
Eh. Mm. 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 Zi.
Mm.
Sidhani kama naweza move back.
Yeah.
Mm.
Most of the dudes ambao wame grow up kwa slums waga tu wanataka tu kumove out because inakuwaga uncomfortable kwa hiyo hao ndogo, maybe mko na masis, we ni bro, maybe mko na mabro wengine au kahao kadogo, and then unajua raya mob kwa slums unaonaga tu vile mzazi anateseka kupata food.
Yeah. Mm. Mm.
So ukishapata mahali penye unaweza pata food yako, guy unatembeaga tu.
Mm.
I think hii shida inakuanga kwa mababi wale watu wako na ki mansion kiko na rooms ka
Yeah. Mm.
Mm.
10.
Mm.
Ile unaona tu hapa na move out nini, unaambia madha si mnaishi vizuri eh.
Yeah. Yeah, mnaishi vizuri. Mm. Mm. Mm.
Pia ukakuwa na kikeja kikubwa, kuna room kama 5 hivi, bedroom 5, ukiwa na watu wawili, mmoja amove mwingine akatae, unasema ah, wacha aishi atumie hiyo bedroom.
Mm. Yeah. Mm. Wacha aishi hapa. Mm. Wacha hata wajukuu akimbie kimbie huku juu na chini.
Mm.
Mm.
Eh.
Unajua?
Mm.
'Cause keja ni risk.
Mm.
Lakini hizi keja zetu za door window door you get.
Mm.
Yeah?
Mm.
Mm.
Inakuwa ni as in window door window.
Mm.
Hizo ni
Mm.
W D W you get.
DW.
Mm.
Yeah.
Mm.
Okay, hizo ni serious 'cause hawezi unataka tu mtu ajinini.
Hizo ni serious, hizo ni Mm.
But pia
Mm. But would you chase away your son?
it depends.
Mm.
Like if you're just a lazy dude naweza, but there's another way to look at it, and that's the Indian way.
Mm.
Wahindi on their side, Waga like family naishigi tu pamoja.
Mhm.
So unapataga hiyo like ati unapata hata buda naishi kwa hii keja sana, naishi kwa ile keja ingine, so their costs wataenda kushare, dishi wanakula pamoja, nini wanakula. Ama tuseme ati Wahindi wako na keja bigi, unajua kiki 5 bedroom fulani, utapata kuna mse hata mmoja ni zamari na bado abaki kwa hiyo keja, instead of ache maparo wake wawili. Kwa sisi Africans unajuaga ka madhako ana 5 bedroom, utamwacha kwa hiyo 5 bedroom na budako, mwache hizo room zingine nne zikiwa cold and empty, muende shughuli zenyu kulipa rent. But sasa tunacheki you'll never create wealth. But sasa ya hawa wanaweza kuwa na hiyo like unarudigi kwa keja ya budako, unasaidia with a few things, alafu hii time yote una save up, una save up, then by the time una move out uko sawa, unacheki. So kuna hiyo, kuna things to look at from the modern world perspective, but of course pia utaki watoi wako wakuwe lazy to level ya they never want to move out, you see. Yeah, 'cause pia another thing ilianza kuwa traumatizing jo ni upate jo, unajua vile the older tuna get, the older tuna realize ngono haistopigi. Yeah, 'cause Rapture sijui ulikuwa unafikiriaga hivyo. Mi nikiwa youth man, you guy, like ile time nilidiscover hii game, nilikuwa najuaga wacha nipepetane, 'cause nikishafikisha ka 40 sitaitaka history ya kupepetana. 'Cause uko naangalia kwa maparo wetu, hata unafikiria wanapepetana. Unajua unachikigi maparo wako unaona zuko serious, wako
Wako innocent, you guy.
Si hivyo, hata acha kupepetana, hata
Wameretire.
yeah.
kushikana mkono,
Yeah. Kumbe these are very
hata hug jo. Ushaona growing up, did you see your mom and dad hugging each other?
Hakuna jo, hakuna.
Walikuwa wanacheza bubu game moja more fire.
Yeah.
Because mimi nilikuwa naona mabuda wenye wako 38.
Eh.
Naona ama ulisema niko around 19 20.
Yeah.
Naona ama mabuda jo washa retire kupepetana.
Yeah, jo.
Na vile jo ngono ni tamu, you guy.
Sisi ndo tumeingia uwanjani.
Sikuwa najua jo. Walikuwa na deal na 30-year-old girls in a way that hapo kwa ghetto yani kumenyamaza tu, lakini wana deal nao. Lakini
Silent treatment.
Yeah.
so nataka nifike kachwani nijue vile mabuda wa chwani walikuwa na deal,
Yeah.
Eh.
because niko sure ikishafika hapo ngono inaanza, unajua si unaelewa tu, because of course kuna mademo wako in their 40s bado ngono kanaendelea of course.
Yeah. Yeah.
And then hii generation yetu, I believe hii ndio generation itakuwa na raya mob single. Unajua generation ya maparo ilikuwa ni ngumu sana nipate hata wale wa mother Tu single tulikuwa tuko scattered, hatuko twingi sana, but hii generation yetu naona raya mob ziko single, you guy.
Yeah, mtu single. Yeah.
A lot of guys, you guy.
Yeah.
So na niko sure unajua watu wakiwa single ngono inakuanga too much.
Yeah, inakuwaga tu ni kuitafuta. So saizi shida yangu ni moja, nimekam kudiscover sija retire from hii game at 40.
I have something to look up.
So the probability I'll be retired at 60 ni low. Alafu so unajua pia huwezi taka, because at 60 kushajua like wajukuu wamefunga shule. Hapana, hawajafunga shule.
Hey, guys.
Yeah, cheki Ian, sikia hiyo jo. Wajukuu hawajafunga shule, mama watoto wameretire. Sasa si tunaweza tembea tu uchi ndani ya nyumba. Alafu unasikia ka ka ka, I'm moving in. Life is hard out there. You're like, hey. The games me and your mother play.
Yeah, sometimes I move in also.
Yeah. Si need hiyo nini. So I think hiyo freedom ya hiyo, like the act itself, because hiyo pia ndio save marriages, because ngono ikiisha marriage imeisha. Hizo ni vitu zile su downplay hiyo story, but hiyo ndio inatakaga. Hautaki kuza kuna hautaki pia ku move into your parents, you guy, wakiwa katika ile hali. Unajua unaweza kuwa traumatized, nikaa sio kitu ilikuleta. Kwa sababu niko hapa tayari, mnafanya nini?
You guy inaweza kuvunja moyo, eh? Inaweza kuumiza roho juu sijui vile unaweza ishi na hicho kitendo kwa akili.
Yeah. Yeah, kwa sasa tuko karibu kuenda Kisiland, kwa sababu mnakusahau jo, kuna story tulibongaga na Zack jo back in the days jo. Kuna raya za Kisiland, raya ni bigi, they are in their 40s. Washaenda jo ocha jo, wakapata madhao jo in their 60s jo, ile amekaleta kingine kapya jo, kamekuja duniani jo. Raya zilishindwa, jo kuuliza paro jo, umekuwa ukifanya nini?
Eh.
Miaka 60 bado nashiriki. Hizi ni tabia gani? Haja kusu fikiri, yeah, we try unaweza feel aje? Saizi ukiishia home madhako akwambia na ball, utafeel aje?
Guy, naweza feel disrespected yani. Eh.
Uko na bro mwenye ni mdogo kuliko mtoi wako.
Disrespected in a way.
Yeah.
Like hata si wewe, society.
Yeah.
Unajua si we come from place watu wanajuana yani. You get ile like you should have considered my reputation huku.
On these streets.
You get I'm like, Naona watu wako wako na nini, wako na bidii kushinda, eh?
Eh?
Yeah.
Hiyo zitembea na amani jo.
Hauwezi tembea na amani.
Eh.
Ati ni aje yani, gotea bro.
Alafu raia itakutolea zile za unajua hizi madishi maparo yetu dishi kina ngwashe hizo ndio nguvu jo. Uko like buda sitaki kujua juu ya nguvu ya maparo.
Eh.
You guy ukienda saa hizi jo upate mother na ball.
Eh?
Utadu.
Are you guys sasa hapo hivyo nangoja tu mtu azaliwe nimwambie ngoja kakunukie. Mi pia kalininukia vizuri.
You guy hawezi okolea small bro.
Zi, naambia acha kakunukie jo. Juu ukiona mimi nilizaliwa na bado kalikuwa kananukia mother. It is still smelling for me. Naambia usifikirie ati umezaliwa mahali kuna hope jo, please. Wewe jiinue kivya. Because unajua sitaki niitwe chuo wako huyu mtoto wako mzee, huyu si mtoto wangu bwana, huyu ni ndugu yangu. Unajua paro anaweza kuwa anakuambia uende hizo meetings. And then unaenda chuo, we mzee namna gani bwana? Huyu mtoto wako ni kichwa ngumu sana. Unamwambia hapana bwana, huyu ni ndugu yangu.
Yeah. Siwezi mpiga ni assault. Unajua hiyo? Yeah, jo karaya kadogo, baba, zile za. But I think hiyo ni kitu moja ile sifurahii na sayansi. Sayansi inafanya watu wanazaa late na itusaidii jo, because that's the last thing una need jo.
Lakini si nilikuwa nafikiria menopause ilikuwa inagonga around
You guys, siku hizi
No, see, but I
40s, 40s,
haiko jo.
think cause
50s hapo.
You guy haiko jo.
we
Siku hizi haiko.
keep adapting, na sahi we are more tume master the art of kusustain hii sexual urge.
Yeah.
Cause kitambo najua ilikuwa ni procreation.
Yeah.
But sahi watu washaanza kujua mechi inaweza enda game si 90 anymore. Game kuna extra time za 10 minutes, 10 minutes, extra time ingine ya 15 15.
Yeah.
So tuko active mentally.
And then unajua,
So hiyo in some way imeenda ikitu prepare that hii kitu inafaa kulast longer.
Yeah.
Yeah, and then again unajua,
Juu siku hizi kuna watu watoto wetu wa 60s nimewacheki by the way.
Yeah. No, watu wanazaa je.
Late 50s. Late 50s.
You get.
Nilikuwa na kushow pia kitambo, tuseme games zilikuwa zinaishia first half. Nilikuwa napata dem akiolewa in the first 5 years ako na watoi watano you guy.
Yeah.
Ama marriage iko na 10 years, dem ako na watoi 9.
Yeah.
So unaona by the time anafika 40, dem ako please baba nani, hey, tafadhali tuache kitendo.
Yeah. Tuache hii.
Yeah.
And then hizo raiyaa zilikuwa zinasema ukitaka tuache niambie nilete bibi mwingine. Unajua hivyo ndio zilikuwa zinasema kama umeona umechoka kuzaa wewe sema.
Yeah, naina.
Sio raia iko na mtu wa 1 year iko umechoka kuzaa?
Ilikuwa ni threats.
Ilikuwa ni threats. Juu I remember nilikuwa naona wamadha wengi wakiwa na watu wawili. Mmoja ananyonya na mmoja kwa mgongo.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni serious jo.
Ilikuwa serious hivyo kitambo.
Yeah, ilikuwaga hivyo, yeah.
Unashindwa huyu mother mbona ako na watu wawili wadogo?
Juu ulikuwa unatolewa kwa mgongo na kengine.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hata kopia kana nyonya.
Yeah, kalikuwa kananyonya kanaambiwa your time is limited.
Unapata kale. Yeah. The new dude iko hapo tu.
Juu walikuwa wananyonyeshwa cause watoi siku hizi wanasema breastfeed consecutively for 6 months without a drop of water.
Yeah. Oh, okay.
You guy mother aliniambia 3 months nilikuwa na dishi kaa bloody whatever. Cause lazima angeniacha arudi job.
Yeah.
Arudi job jo. You guy kuna yenye hata after 1 month you guy ashaanza kupikiwa mayai nini nini nini.
Nani, welcome to the world.
Atambui welcome to the world juu.
Yeah.
Ukishage tu mwingine maziwa inakaa nakata. Sasa unaendea mwingine.
Lakini serious jo, history ya wamadha wazee kuzaa jo. Ya na nini pia maparo wazee. 'Cause hiyo unajua pia ina to put in trouble. 'Cause unajua saizi utakuwa tu hapo tu like yeah, ka rapture vile inaendaga gym jo, uko like staying young. You guy uko 70, alafu jo dem yako jo yuko 65 anakwambia like I think I'm pregnant. 'Cause unajua bado sisi unajua generation yetu ni hii ya kibabi fake. I think I'm pregnant.
Tutaendelea kuzaa tu mpaka
Ati I think.
Yeah, so tutakuwa tukibonga hivi bado tuko kaka 70 tuko like, hey, grandma talks like that. Like, hey, hey, hey. Yeah, uko like, hey, tuko 70 tuko like, you guy.
You got
Sasa mtu yeye anashindwa jo ni gani hizi.
Yeah. Juu kama yes, juu kama mnapiga nimechukua phone. Nimechukua I think your calls for the last, let's say close to 15 years.
Yeah.
Nani you guy.
Yeah. So what's going to change huko mbele?
You guy in your 40s.
Hakuna kitu ita change because
Hakuna kitu ita change.
In the next 10 years.
sisi wote
In the next you guys.
Tutakuwa tu the same. So cause ile you don't get old because you stop playing.
You get old 'cause
Yeah. You don't stop playing because you get old. You get old because you stop playing. Sindio?
yeah.
Yeah.
So the fact si wenyewe tunajiangalia kawa wasewa young, of course we are approaching life with more happiness than maparo zetu. Because nafeel kama maparo zetu walikuwa wanajizeesha. Raya zinafika 40, vile tunasema jo zinafika 40 jo hazi. Kwa sisi unajua ni zile raya jo nakuaga hivi, like mi kuna mara mob zile muogopa mtoi atanishika jo. Kwa sababu ile raya tu nitakuwa hapa jo, afu nimeona wife jo amepita nitandika matako pam, alafu niko like yeah. Lakini unajua maparo zetu nika hizi raya zilikuwa serious, wakati kwa zikiwa solo niko sure kuko na hizo story toka mama watoto acha kumkata zile mashow za kitambo za kina Tausi conversation kwa mama watoto sasa nataka tufikirie kuhusu haya mambo. Ndio unapata maparo zetu wako because that was real. Unajua sisi ukianzika mama watoto si watu waongeagi watu tuko more free, tuko more
And then hazina unajua alikuwa aitwaje? Alikuwa aitwa mzee. Ulikuwa unapata hazia kwa kitu kama 29. But inaitwa huyu ndio mzee sasa.
Ya inaitwa mzee.
Unashinda raia iko 29 ai. Mzee wa nani? Wacheni hiyo maneno. Unajua pia hizi raya za kitambo ulikuwa unapata dude iko 22 na ishaoa. You guy.
Yeah, na iko na watu bao like 7 kids all staring at poverty like.
You guy. You guy. Dude iko kitu kama 25. Inakwambia unajua mimi niko na watoto wanne. Unaicheki jo huko.
Shit.
Lakini pia unajua naweza kusema kitambo kulikuwa na ka poverty iko imeshika hiyo design ya kukosa. Unajua sasa watu wanakosa food.
Yeah, ilikuwa ni vile hakukuwa na social media
Wacha jo.
Yeah, ilikuwa. Ike mpaka one Moi ametuletea ugali ya yellow. Ike ugali ya yellow haijatolewa saa hizi. Hii time ya Moi you guy poverty ilikuwa agwan. Au sasa shida ni haukuwa allowed kuicall poverty, ilikuwa life. Unajua saa hizi unajua ni call poverty.
Yeah.
Hiyo time ilikuwa life.
Hiyo siku ilikuwa gurudumu la maisha.
Yeah, jo.
Gurudumu la maisha, tunasukuma gurudumu la maisha.
Lisukume.
So poverty was always there, you guy. But sasa tukigo back to Kisii, so kuna kabudaga Kisii na ka watoi wake wawili walikaa mjo, ma sons, wakamwambia jo, baba tunataka utukatie shamba.
Yeah.
Alafu raya jo ikashindwa like unataka niwakatie shamba? Ikanaja poverty ufanyaga jo una take everything inakuwa offensive. You notice? Yeah, like poverty ufanyanga vitu zinakuwa offensive. Unaweza kuwa tu umechill tu hivi alafu raya iko next to you iko like, oh, I've missed going to a holiday. Iko like, watu wengine uringa jo. Yeah, zile like, because everything offends you.
Yeah.
Yeah, so akabuda kalibaki amechachisha.
Juu wasee wengi sisi, mi nikisikia holiday ni siku ya kukaa mtaani. Holiday kutoka kwa gava.
Yeah. Also unamaanisha we holidays zako ni zile public holidays, si individual.
Mnasherehekea holiday pa you get siku kaa unajipea holiday jo.
We si mtu wa kwenda.
Even nasema tume grow up tukijua hivyo. Holiday upewanwa kwa calendar.
Yeah.
Hata mimi nimejua story ya vocation nikianza kufanya kazi.
Hizi siku zingine jipe shughuli jo.
Vocation? Nimejua vile nianza kudo job, you guy.
You get any vacation, you get.
Ni vacation, you guy.
Yeah, kuna vacation na kuna vocation.
Oh, kuna tofauti.
Vacation ni vile ulitoka nini Githare ama hiyo siku vacate.
Oh, zi. But yeye alikuwa anasema juu ile ya kwenda coast.
Oh, okay.
Oh,
Ni kupunga hewa, si ndio?
Vacay.
Kupunga hewa. Na
Vacation.
Yeah, jo.
hata hiyo kwenda coast ilikuwa labda dise. Si sidhani ka.
Azizizi. You get, na hii ni pia ni sisi. Ni generation yetu ndo tunajidanganya hivyo. Uchiki vile December ujai time. Unafikiri December iko inaja 1987 time Moi ni president. You get, tuko najua ukienda December ukienda Mombasa utarudi na malaria. You get, ilikuwaga juka wajaka tuko tunajuaga like yani kwetu ilikuwa nakuwa North Mombasa, mai wako duogo. Ilikuwaga hiyo ni alienda Mombasa hata rudi. Ikawa zinaenda huko. Alafu ilikuwa zile siku za rapture na kuna zile siku za ukienda coast. Like hata ukitoka Mombasa alafu uingie kwa keja hujaletea watu coconut ama embe dodo.
Embe dodo ndio hiyo.
Ilikuwa hizo mbili jo. So kuna kama coconut kana breakiwa, mnakunywa ile maji, hata maji yenyewe si tamu, lakini the fact
Hata si tamu bado kola taste of vacation.
yeah, taste of vacation. So ilikuwa kamkishia. Ika kuna poverty jo. Watu hucheza nayo.
Ilikuwa gani mofa, and then I remember me hatukuendaga na mother, but niliendaga nikiwa solo because nataka kwenda coast.
Yeah. Oh, ulienda kasolo ukiwa how old?
I think kitu kama 22 hapo.
Oh, you guys just sorry, man.
Yeah.
Let me apologize on behalf of everyone.
You guy, nikaenda private, nini, public beach jo.
Mm.
Inaitwa Pirate, you guy.
Mm.
Yeah, oh, okay.
Sasa sikuwa hata na nini. Sikuwa nimejipanga hata na short nini nini.
Mm.
Nikapata wanakombolesha. Kuna raia hapo public beach.
Short.
Kuna raia kukombolesha short.
Mm.
Short nikachukua short, you guy. Nikaingia nayo kwa waba. You guy, mbona
Yeah, unajua kuna ile time mufikiriaga nili grow up in poverty, you guy, and I've been through it.
Eh, yeah.
eh?
Then this rapture dude nafanyaga like, no dude, you've
Z.
You got mi
not been through it.
Sijakutolea story ya short, you guy.
nilienda Coast nilikuwa 22 as well.
Yeah, what? Yeah, okay, wacha tusikie story ya short tukam kwako.
You guy, there's a dude mwenye alikuwa amevaa hii short. Nilijikuna design nyingine kwa waist. You guy, nilirudishia tu hiyo raya. Hiyo raya ikaniambia, wajua bana maji ya chumvi haya. So ika blame ni waba. Umezoea haya maji, nikamwambia sijaingia kwa maji ya chumvi. Akaniambia ndio maana. We nipe tu kaptula. You guy, nikairudishia.
Ukairudishia donga? Uko unapatia?
I think ilikuwa ni 40 bob, haikuwa do mob. Ilikuwa ndo kidogo tu.
Yeah, kwa sababu unajua time kata ikupatia tu kuma maka wewe.
Mm.
Usiniletee hiyo jinga wewe.
I feel one.
Unafirwa wewe.
Ilikuwa na kila kitu, ilikuwa mpaka na juu nilichukua mpaka nini tube. Tube ya ndae.
Yeah. Oh, ndio just in case you.
Juu nilikuwa na you guy, juu nilikuwa naogopa hizo waves. Alafu nilikuwa siendi mahali maji ikipita tumbo, you guy. Narudi Joyce.
Unajua ba YouTube waga nini?
Maji, eh?
Ba YouTube waga nini? Akikunukia vizuri, will you remember to hold on to it? Because Rapcha try kumagine wave imekaa mshakara.
Mm.
Ikakuchapa kwa miguu. Kasema like, this is good. This is that life, that soft life.
Mm.
Then ukuja tena, ikafika kwa waist inaenda na wewe. Hey, hey, naenda. Rasa za kuuliza uko wapi? Utoe tube. Rudisha tube. You get your gone, man.
Nilikuwa nimekashika hivi, you guy.
Eh,
Kalikuwa mpitia, unajua kukonda ilikuwa imeshika because of poverty ya Gwan.
eh.
So ningejaribu kublanda ni ingia mpaka ndani. Sasa nilikuwa nimeka grab, you guy, kakwa hapa hivi.
Mm.
Nimeka grab jo, haga inapigwa tu na maji tu mdogo mdogo.
Mm.
Nikachezea chezea hapo kidogo a few minutes and then nikarudi. Nikapatia hiyo raya tube yake na alikuwa amenikombolesha tube na short. Nikaingia.
You guy alikuwa anajua this one does not belong here. Aja kula inakaaga tu like this is not.
Nilikuwa nimepatiwa onyo juu nakumbuka niliambiwa ukipata pesa usiokote.
Mm.
Hapo
Fanya ulizo?
Mm.
hapo nini kwa beach?
Zi. Hizi nilikuwa nimetoka nazo Githare.
Oh, ukiwa coast. Okay.
Nikaambiwa ukiona paka ama kuku,
Ya usigonge.
usigonge. Ukiona dogi, unajua nilikuwa tumezoea umbwa koko jo unaipea mawe mbaya. Sasa hakuna kitu nilikuwa nadu. Hata nikiona kuku, you guy, napita tu kando.
Mm.
Juu nilikuwa naambiwa unajua kuku inaweza kusalimia. Sasa nilikuwa naingizia.
Yeah, like
Lakini za raya zenye zilikuwa zinaenda huko, the myth ni juu zilikuwa zinaenda zinapata paka zinaigonga kweli kweli.
Yeah. Au zinapotea.
Hizo stories zilikuwa kweli?
Zinapotea.
Ah, zikuwa ni story tu za kijinga.
Si paka mnyama.
Yeah. Lakini sasa hii Raya imesema pia ilienda 22.
Eh?
Wacha ni confess, mimi niliendaga at 14.
Hey.
But sikuenda juu ya zizi, sikuenda juu ya ati family na kuwa na uwezo.
Yeah.
Eh.
Ilikuwa vile nilikuwa class 8 tulishiaga chuo fulani kunaitwa St Patrick's Hill. So sisi ni zile raya tuko tunafaa kuboost grade juu.
Mm.
So tukishia huko, you guys, kuona, kabla muishie jo lazima mmeze anti-malaria jo.
Mm. Mm.
Yeah, because ukienda Mombasa lazima utoke na malaria. Na you guys tulimeza na yeah, bado tulikuja na tukatandikwa.
Ilikuwa inaitwa Fancy Da. Fancy Dawa.
Tulikuja na bado tukatandikwa jo na malaria jo. Hiyo time.
Eh, eh.
Yeah, yenyewe Moi jo alikuwa tu ni mtu wa shida, malaria, poverty, yeah. Yeah, so 20
As in, alafu hiyo time hakukuwa beach haikuwa inajaa hiyo
Next time.
yeah.
public. Juu hakukuwa na raya mob.
Yeah. You
Sikupata raya mob sana. Sasa hii siku hizi
sini hii ni kiherehere ilianzishwa na nani? Kibaki jo. Kibaki alikama akashake economy. Hey, rais there's a holiday.
Mm.
You can just wake up and leave your house and go to. Kuzile time hata kuacha hao. Kia ukiacha hao unaweza rudi vizuri kabisa upate kila kitu iliibiwa.
Ni how. Ni how.
Yeah.
Eh,
So at 22
Ai, ai, ai.
how did this happen? Eh.
At 22?
Yeah. You guy ilitake msee azaliwe majujo.
That's when you went.
Ndio kama angalia this dude on, hey, I'm going somewhere. Namuuliza, where are you going?
Yeah.
Mi ni dem nilikuwa nakatia. Ama alikuwa nikatia.
Oh, ni moja wale walami?
Yeah. Guy akaona like this dude bana.
Yeah, damn. Yeah. Okay.
Yeah. Sijui, nini tufuate. Guy niko like, you guys sasa. Ala, uko reluctant 'cause uko like, yani mtu anaweza kuambia tu mfuate yani area fulani.
Yeah.
Yenye kwako ni myth. Mjumi kuna time ilikuwa imefika naona hiyo area
Mombasa.
maybe uze a piece of land uishi, but nikajitwika baharini, you guy kani nice.
Okay. Kuna beach boy hapa.
Alijitwika you guy.
You guy didn't care, Joe.
Nasikia beach boy you guy.
You guy didn't.
Yeah, jo.
Juu first thing nakumbuka vile nililand. Sawa kama amenichukua hapo kwa haba. Natembea na yeye. Raya fulani zikakaa zikanibamba. Kumbe ilikuwa ni ma plain clothes. Zinasema mimi ni beach boy, jo.
Yeah. Ukaambia we ni beach but the BITCH, not the other one.
Uko like niko na ukahaba but jo mi niko hapa rightfully bana. So ilikuwa ni Of course.
Walami hakukuokoa?
Of course alisema like, hey, juu unajua naona na mwandama sana na hatuambatani.
Yeah. Oh.
Yeah, jo. Nakumbuka ilikuwa 31st. Ilikuwa 31st 2013. You guys kushuka tu hivi, kuguza tu mchanga.
Damn, man.
Unajua umefika huko unaona kila kitu ni white jo. Maji mob. Hewa ni different. Unajua sana sana unajua ukizoea hii hewa ya huku uptown na nini. Ukienda pale sea level kuna hiyo humidity na kutandika unashanga I'm not breathing enough.
Yeah. Yeah, hiyo humidity kwa wingi. Yeah.
So nimechanganyikiwa nikafitura ya imenigrab mkono. Kafikiria ni salamu za huko, hey, ni aje? Ati who are you? Unaitwa nani? Sasa unajua unaitishwa kitambulisho na ile kipande umevaa haina mfuko.
Nimekuja kujivinjari.
Umekuja kujivinjari jo. You guys, that was my welcome, you guys.
Okay, pole man. Yeah, that was your life as a beach boy, you guy.
That was my life as a beach boy, you guys.
Oh, okay. But sasa tukigo back to history ya Kisii, eh? Huu buda vile aliona the only way kuonyesha raya zake hana land ya kushare ni kuishia kwa hao jo na kutoka akiwa ndethe jo. Hii raya jo ilitoka ikiwa ndethe jo na panga. You get, that's where poverty takes you. Watu wako wanakuitisha piece of land.
Una lose it.
Wacha nivue nikivua suruali alafu nitokee na panga wataniheshimu. Yeah. Hiyo ya poverty fanyaga. So, Ian, what do you think about that?
Ni riski jo. You guys, nishaona vile Wakisii wana deal na wachawi. Na inakuanga ni mass. Hicho vile watandika.
Yeah.
Eh?
Ani kitu tuna hope itaisha jo. Kuna time I think 'cause kuna time ilikuwa imehappen masai za Kisii for long.
Ni mbaya jo.
At least imekuwa some time before it happened.
Yeah.
Walikuwa chapa wa madha wazee jo.
Yeah.
Ati sijui ni mchawi. Unajua ni ujinga kwa kuna uchawi jo.
I'm just saying kama kuna area unafaa ucontrol temper.
Yeah, ni huko.
Yeah. Usijifanye chizi. Juu unajua kama wewe ni mzee, alafu unajua kama tuseme age zetu. Yeah, for once nimejee kwa bracket yenu. Age zetu.
Kaya nasikia
Nasikia age zao, wacha tusikie.
Wacha tusikie.
Unajua ukifanya kitendo kama hicho you guy, watu wanafikiria ni hii ni bangi.
Yeah.
Lakini kama umekomaa, ushatoa ni njivu. Alafu uvue nguo you guy, ana kumistake na mchawi hicho. Yeah, hizo ni tactics za wachawi.
Yeah, Raila ilitoa hiyo jo. Alafu unajua pia sisi sasa shida yetu.
Na niko sure ili squat. Nimeona hizo picha na ime squat.
Shida ni time yetu hauwezi you guy.
Si
Time yetu ka hivyo utakuwa hapo uko ndethe jo umeshikilia panga. Mtu wako amepiga picha kama my toxic dad.
Help him trend.
Yeah, raya zingine zina retweet, alafu zinameshare pia mapicha za mabuda zao, my toxic dad too.
Dad wa Kisii.
You guys jo, time yetu itakuwa ni serious. Time yetu kuna zile hizi vitisho za I'll curse you. Itabidi tu na kasra yako umevaa nguo tu kabisa. Hakuna hiyo. Nishakwambiaga ujakani hiyo inakuwaga threat. Ya abu lonyorini duk.
Ni za
Nitakujivulia we uchi. So the only thing hiyo time haimekigi sense hiyo threat ni hata husbands, wives who threaten husbands na hiyo.
Like nitaku whatever uchi. So apparently ukijivulia uchi mtu kasi wakati wa ngono ni it's whatever in its own way, you get. Like, watu wagana. So you get your story ya nini? How you planning to threaten ile time watu wako watakamwa kuuliza ja, sasa jo Rapture jo. Zizi itakuwa ni baba, tupatie land yetu jo. Utajiteteaje?
Patia haki yetu.
Tupatie haki yetu. Utatolea gani?
Haki ya Mungu.
You guy.
Boss, usikie vile ka small bro kalidismissiwa. Wacha tusikie now your seeds, you guy. Your kids.
Sioni kama generation yetu watu wataanza kuitisha maland. Sioni, unajua si generation ya hapa nai. So but hizo ni raya za ocha, unajua ocha land ndio like everything, because raya mob huko hazikomboagi hao.
Yeah. Yeah. Yeah.
So utakuwa ni ngumu kukomboa keja. But hii generation yetu kama kuna mtu atatoa nguo, then hao watakuwa watu wa mwisho kabisa. Juu hii generation nyingine ina come. Hakuna dem ama boy atakuwa anatolea watu hii nguo. Dem atakuwa anaenda, oh, nataka kutoa nguo, nitakulaani, oh, kuja uone. Sikia mtu anasema hiyo nishaona kwa OnlyFans.
You get umesikia hiyo?
Naambia, haina haja utoe, nishaona kwa OnlyFans.
Damn, jo. Kamwaga.
Sasa mother kwa hapo, uliingia OnlyFans yangu? Was of course. It is $1.
Itakuwa ni serious, itakuwa ni serious.
Itakuwa ni serious, but ukiangalia places kama Kisii, vitu kama hizo lazima zikuwe, because unajua Kisii iko crowded sana siku hizi.
Yeah. You guys usichomee Kisii jo. Unajua iko nini na survive kwa nguvu za Wakisii, you guy.
Zi. Zi,
Wakisii wakiamka tu siku moja, kwanza the Kisii in the diaspora.
zi, sikuichomea you guy.
Wakiamka siku moja waseme cancel iko nini. You guys, wacha niweke disclaimer kabla uendelee.
Okay, the last thing we want is for them to kiss us goodbye.
Yeah, jo. Yeah, that if they were to kiss us goodbye, you guy.
Yeah.
Tunaweza kubali jo, you guy. Yeah, so kuna sema Wakisii waga?
But imeanza kuwa kama place ka Kiambu.
Yeah.
Because Kiambu imefika place yenye paro hana mahali pa kupea watoi. Mahali amejenga ndio mahali ako nayo. So mtu yeye akisema apewe ni kama anasema paro ahame. Hiyo ni indirect ya kuambia mzazi, sasa unataka namna gani?
Na spark violence.
Utaondokea ama tukuondoe kwa dunia?
Yeah, inafikaga hivyo.
Juu Kiambu, specifically Kiambu, si central yote. Imefika place iko na tu land tudogo mpaka mahali pa kulima inakaa ni hizi garden wanai.
Oh, hizi za lawn.
Hizi garden za Keraya imeenda like mahali kidogo sana.
Yeah, 'cause hiyo idea, Rapture imenipatia idea jo, you guy. Itafika level 2 na itatua watu wako wote, raya 10. Kwa like sasa vile mnaona, nataka kuachia pahali pa kujenga. Patia ka 50 by 10. Sisi wote wa 10, eh? Unafanya tu hivi.
Eh?
Flat.
Eh.
So raya itakuwa na shida ni raya huko juu.
Eh.
'Cause huko juu unajua the higher it goes there. Yeah, 'cause hapa kujenga so unaingia tu story yako na but ni ku serious hivyo.
Yeah. But Kiambu imekuwa ni serious. Imekuwa ni serious na kumekuwa mpaka na stories za mabro kuatakiana.
Yeah.
Inafika mahali unaona bro anataka kuninyang'anya shamba, si unajua? Because ikikuwa ni area za hapa Kiambu, most of the families unapata kuna raya ziko nai, lakini kuna zile zilikatalia ocha.
Yeah.
Sasa zile zilikatalia ocha unapata zilijenga. Unaona? So hizi ziko nai zinaenda, sasa unajua sasa maisha imekuwa gumu sana. Ruto tupeleka bio. Raya zinaanza sasa utajenga wapi? Na unaona vile kulienda pande hii. Raya zinaanza kuona na wao.
Yeah.
Raya zinaanza kuona na wao. Juu wamenyang'anyana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah, 'cause at least kuna raya moja ya Kiambu hapa ile inaishi Nairobi bado.
Uga ametuingilia, uga amemwambia atoe Kisii. Ametoa Kisii akaingia Kiambu na ubaya.
Yeah, jo.
Si
Yeah.
But kwa hivyo, kwa hiyo design huko kuna mashamba, huko kuna ploti.
Kiambu na ubaya, kananuka hizo area.
Ploti.
Okay. Alafu tukimalizia jo, lazima tuponge pia juu ya hii story. Kuna kapasta fulani kali make headlines majuzi jo, juu kaliamua jo kuna vile nimeamua kuoa. Unajua. Si pastor, ni father, Catholic father. Yeah. So raya za kwaya kama hii ni hivi kusikia a Catholic father ameamua anataka ku get married. 'Cause kabla tu tuambie kile unafikiria, I think disadvantage ya kuwa pastor ama father hivyo ni hauwezi amua tu mi sitaki marriage, I just want like, yeah, hakuna vile dem anaweza kuuliza what are we, unajua.
'Cause ukianza tu kupatikana tu na yeye, sema na anataka kumuoa. Si, haikuwa hii haikuwa ya raha, ilikuwa yataka kukuoa. Hata unaweza pata kafadha kaka alikuwa interview kalikuwa mimi bado ni bikra, leo ndio naenda kujiburudisha. Yeah. So Ian, what do you think about fathers?
I think imefika, unajua kitambo being a father was easy. Was easy. Temptations, as I don't think zilikuwa, yes, for a man, as a man, yes, they always be there.
But si mingi hivi.
Yeah, I'm sure if kama hata kulikuwa na ira inaitwa Jesus, you guy, juu ilipewa hii mwili, you guy, I think ilifika peak ikasema, "Hey, I don't want to come back,"
Yeah. Yeah.
because I'm sure alifeel chenye tunakapitia. So who's a father in the modern world, eh? Nani anakuja sana sana, nani kuja kwa confession box, eh? Pia the waumini wamechange the ways wana approach these guys, wamekuwa tempting and daring.
Yeah.
Alafu tena pia watu wamekuwa wamerembeka, wanajua kujichunga, so imekuwa hard.
Yeah.
It's hard being a father right now, you guys.
Half also being a nun. Yeah, nakumbele kuna photo fulani ya nun ilikuwa ina go round, hata tulibonga juu yake.
Even
Kale ka nun.
Kageni?
Kuna ka nun kaliingia gatio TikTok to live.
Oh, nilikacheki jo.
Kamepigilia ile full gear. Yani ile
Full regalia.
hauwezi ka atifikiria ati sikuwa najua yeye ni nun. Kalingia pale juu, kuna picha yake moja ameshtuka juu raia kwa show us titties. Ameshtuka.
Hata kuwa na salamu.
Yeah, jo.
Yaani,
Yeah, it's hard, you get. It's hard.
Unajua hiyo kazi ya padre,
it's hard.
Yeah.
you guy, ni kazi inasemekanaga ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya Mungu, kazi ya Maulana ya kujiweka hivyo holy. Na nilikuwa nimekushow mapadre wa Katho si kama hizi church nyingine wameruhusiwa kukata maji.
Yeah.
Unajua maji wa maji pia bado ni temptation. Na kuna zile sacrament na zimezea zile za round.
Unajitoa roho.
Juu nilikuwa nazibonya mbaya. Nikitoka Gitare nikiwa ubao.
Yeah.
Nilikuwa nazibonya mbaya kwa sasa. Kuna place inaitwa Sacristy.
The body of Christ.
The body of Christ.
Can you imagine umeshiba na sacrament?
Kuna siku raia inaitwa Saimo.
You get poverty.
Raia inaitwa Saimo ishanipata juu niko naziseti. Kijana ni nini? Nikamwambia hapana, nilikuwa naangalia kama ziko fresh. Nikakanyaga nikienda.
Yeah.
Give us our daily bread.
Zi, Racha huko anajua kujitetea. Kijana ni nini? Mimi ni maskini wa parokia. You get your maskini wa parokia. Hiyo tu jina inafaa.
Yeah.
Like you can get away with anything.
Yeah, and then hiyo kuna place inaitangwa Sacrist.
Jiangalia.
Church zote za Catholic ziko nayo Sacrist. Mahali ma altar boys huingililia, mahali ma priest huingililia. So hiyo Sacrist inakuwa na vitu tatu. Kuna hizo body of Christ, kuna holy water na kuna wine. Na hizo zote unajua raha imetoka kwa poverty.
Yeah.
Hizo zote ni food, you guys.
Yeah.
Juu wine pia ni food, you guys. Si kama changa, unajua.
The proteins and whatever, minerals.
Yes. So hii raya niko sure watakuwa wanaletana juu na wife all the time. Juu itakuwa inatoka church imeshiba. Aya, si nimekula mwili wa Kristo, sasa unataka nikule nini?
Yeah.
Nini unataka nikule madam na nimemaliza na mwili wa Kristo?
Alafu unajua demo anatoa gani?
Hello?
Nataka kula mwili wangu. Alafu kuna hii story moja ile pia lazima tubonge juu yake jo. Ile inaonyesha vile kuwa mwizi ni hard, eh? I think the only time kuwa mwizi wa rahisi ni when you are a government official. Because when you are a government official, unajua unaibaga from raia za kawaida na zinakupigia makofi. Ziko like, mheshimiwa, endelea hivi. Unajua yule mheshimiwa ni tajiri. Kabla ingie kwa ofisi alikuwa hana chochote, siku hizi ni tajiri kabisa. Cheki.
Yeah.
But the real thuggery, juga. Mi nishaisemaga jo, 'cause Rapture shaipatianaga story yake ya how he tried to be a thug. Na mi kunapataka kuna one or two dudes zile jua sijaisikiaga juu ya my day as a thug. Unajua vile nani anaitangwa nani? Anaitwa John Kiriamete, anakuaga na my life in crime.
Kremete.
Mi yangu inakuaga ni my day in crime. Ilianza na ikaisha jo. You get.
Grand opening, grand closing.
Let me take you back. Yes, let me take you back to the year 1992. You can.
Kenya ilikuwa inangoja kufanya elections.
Mm.
Yes.
Mhm.
Mimi nilikuwa teenager, nimeanza kudeal na erections. You get.
Mm. Mhm.
But saa kuna hii siku moja kulikuwa na boy fulani alikuwa anaitwanga Mongai. So Mongai tulikuwa tunatokaga naye chuo, alikuwa naishi Dago, but once in a while masato hivi tungekam naye tao.
Mm.
Alafu every time tulikuwa tunaingiaga na hii raya Jack and Jill. Jack and Jill bado ilikuwa opposite OTC pale.
Yeah, naikumbuka.
Tukiingiaga na hii raya, yeah, ilikuwaga lazima itoke na Big G, sijui vile kuwa inaiba na hatukuwa tunashikwa.
Hiyo stage ya Namanga, eh? Mm. Sticky fingers.
Siku moja you guy nimekaa tu Eastlands, you guy, just chilling, like I feel like I need some.
Mm.
Hey, hey.
Some gum.
Alafu z ni kitu ili happen.
Some
Mother akaamua kunituma nyama kima. Nilikuwa nafaa kwenda kununua zinaitwa nini, bean, maharagwe.
Mm. Mm. Maragwe. Of course.
You guy, nishaenda jo nyama kima nikazibai, alafu nikamwacha nipitie hapa nyama kima, nini, Jack and Jill, niibe Big G alafu niende. Alafu najua kuna iba like the whole packet, kuna kalikuwa kagine kathin hivi, zilikuwa mob. You guy, niliingiaga jo hivi jo, nikienda kutoka jo nikashikwa kaka. You guy, hata sikuambiwa, nilianza kusnitch on myself.
Mm.
Pole pole.
You are jacking Jack and Jill.
You guy, yeah, by the time nyahunyo ililetwa, you guy, confess the way, I'll never be there, I'll never repeat this again.
Okay. Eh.
Mimi ni mtoto wa shule, nilikuwa nimetumwa.
Eh.
You guy, mpaka zinanithreaten, zinataka kuchukua maharagwe.
Mm.
Nikachukua maharagwe, ikichukuliwa pia ni a beating at home. Hey, you guy, ufiti hazikunitandika, zile ni release tu na zikanipatia maharagwe yangu, and that was my last day in crime.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nikajua like this is something I can't test. Of course, Rapture, we karibu survive mob justice. Yeah, ushai try crime?
Yeah, of course. Mi ni kuhepa na change ya mother.
Oh.
But see,
That's not a crime, you guy. Unajua your mother has compassion.
that's like 5 bob. That's like 5 bob nini.
Yeah.
But unajua nilikuwa natoa kokoti. So naenda na buy tu ball gum. Ball gum ilikuwa ni sumni.
Yeah.
So ukiwa na 5 bob hizo ni 10. Alafu unajua unataka kudishi zote umalize evidence. Unaweka 5 kwa mfuko nadunga siza. Kwa mdomo nadunga siza naeka kwa mdomo. Alafu nakulia kwa choo. Sasa shida ni tulikuwa tunaacha malock zikiwa sticky.
Yeah, oh.
Yeah, jo. So mara kufungua anashangaa, ai.
Hiyo ni thukari.
Ni nini? Anamwambia, alafu unajua ina leave trace, my lips, blue, huwa kona za blue, mwingine kona za green.
Yeah, nakumbuka unasema kile kiball gum
Yeah.
Kile kibigi kilikuwa.
kilikuwa na color. Unakumbuka kilikuwa na color ukikia.
Hiyo big ilikuwa bob. Mickey Get ni time zangu ilikuwa bob. But I don't think ili change sana. Juu yake ingine kalikuwa sumni.
Yeah.
So unajua,
You guy, naikumbuka jo.
Oh,
Kuna yuma, ina change meno zako jo.
Naikumbuka vizuri sana. Naikumbuka. Hata nakumbuka nikiwa mdogo pia nilikuwa nafanya crime kama hiyo, lakini sasa mimi nilikuwa na lamba shuge.
Ila sugar.
Mother alikuwa anabuy sukari quarter. Guy nangojea when the house is. There's no one. Guy naichukua naeka kwa mkono you guy, na siku moja nilipatikana you guy.
Yaani una
Hey.
Yeah.
Hey, hey, you guy, nilijua the meaning of mob justice. Your mother alinipiga na all the, yani poverty yote aliniachilia you guy.
Yeah. Yeah.
Nimekuwa nikiteseka na kunywa ndufya.
Yeah, yako.
Mwambia
Unasema uliona cha mtema kuni, yako ni cha mtema sukari.
mtema sukari you guy.
Yeah.
Nilisema mpaka zile siku zote nimekula.
Yeah.
Yeah.
Unajua nilikuwa naikula kaa food you guy. Kijiko na lamba ikiisha. And then unajua alikuwa na nini?
Yeah.
Alikuwa na buy coco.
Ah, yeah.
Alikuwa naichanganya.
Chocolate.
Inakuwa chocolate you guy, brown. Na ilamba you guy. No. These two spoons are not enough. Na chota zingine you guy.
Eh.
Na isosi, unajua sukari quarter si mob.
So kanaisha kuisha.
Kanaisha. Sasa mother alikuwa anakuja kwa hiyo kibuyu. Ai.
What's happening?
Nini endelea?
Eh.
Kuna siku jua alini time juu akanipata hivi. Nilionwa wo, hiyo ndio ilikuwa wizi yangu ya house kama ira ya. Wizi yangu ya house ilikuwa ya sugar.
Eh.
And then I remember that time mother alikuwa anabuyngi milk. Sijui kama nyinyi mother yenu alikuwa anabuy milk ya mkebe.
Because hiyo angepika nayo chai mara moja.
Yeah, hii nini ni kama dry powder milk.
Mm. Powder. Milk powder.
Yeah.
You guy, hiyo nilikuwa nachukua tu kijiko, you guy. Kwa mdomo.
So kitu fani na hiyo milk, eh?
Eh.
Eh?
Kitu fani na hiyo milk, kuna time wife sijui ameenda wapi akapewa jo.
Eh.
Hiyo time ndio nilijua jo kamtoi kangu kako spoiled jo.
Eh.
Kaniangalia tu, this is not milk.
Mm.
Yeah.
Oh, akakuishughulikia.
Yeah.
You guy.
Ma ametry kumforce.
Eh.
Amekataa jo. Kwa pia mimi nilikuwa naichapaka, uko naichapaka hivi afu naisho.
Eh.
Mm.
Oh, kalikuwa katamu.
Ilikuwa sweet.
Yeah.
Ilikuwa sweet sana.
You guy, ilikuwa Mm.
You guys like unajua poverty ufanyaga everything is sweet.
Mm.
Kwa sababu vile umesema hivyo, nimesikia nikasema, ile poverty mimi bado iko.
Eh.
Yeah.
Nikasema, kwa sababu just nimekuwa tu nikiangalia, I think na need.
You guys tulikuwa tuna vandalize hata beef cubes.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, no, you guys, we didn't do that.
Mlikuwa mna vandalize pia?
Yeah, jo.
How this dude was a baby, you guys. Hiyo yako ilikuwa tu
Yeah.
Beef cubes zilikuwa
delinquency.
Eh.
cheap. Ilikuwa cheap sana.
You guy, mimi
Yeah.
Yeah, but nayo nakwambia like I don't think we were exposed to sweet things, candy na nini.
yangu
Yeah.
Uko tu kwa hao, ufai kutoka, ufai kufanya nini. So unaamua tu vandalize zile vitu ziko area.
Yeah.
Mi mother alianza kufunga kabati na lock.
Yo.
Mm.
At least unajua that what that shows you get.
Eh.
She not want to beat you. She loved you. Yeah, alafu unajua rap, umesikia vile Rapture jo ilikuwa hapo, nilikuwa nailamba jo.
Mm.
Eh?
Hiyo najua sure like one of your exes is watching. Na mimi nikipatia lamba na kataa kulamba. Sukari. Sukari ndio najua kulamba. Alafu unajua Zuchu alisema sukari. Sukari, sukari. Na ila yako inakuwa imependa hiyo ngoma.
Eh.
Unajua haikuwagi ati ni sukari.
Eh.
Mm.
Inakuwaga sehemu hiyo.
Oh, ni sehemu.
Taka sehemu ilambwe jo.
Ah, mi nilikuwa nalamba tu sukari ya kawaida, sikuwa solo. Eh, kuna raia ilikuwa inaitwa Peter, ilikuwa inabeba mpaka chuo.
Yeah.
Eh, ilikuwa inabeba na kajuala sukari.
Mm.
Oh, imekuja.
Mm.
Eh, sasa zile tunafundisha hiyo raia iko tu kwa desk. You guy. You guy, unajua nilikuwa St. Bridget's.
Yeah.
Eh.
Na hiyo chuo poverty ilikuwa poverty ya gwara.
Ian, wacha kile nimefikiria vile Rapture umeisema hivyo.
Eh?
Eh.
Mm.
That's when nimerealize sijaipata mtoi wangu akilamba shuge.
Mm. Mm. Hujaimpata?
Inamaanisha ni poverty ndio ufanyaga tunadu hizi vitu.
Yeah.
You guys jai get mtoi wangu akilamba.
Lakini wewe ulilamba shuge.
Hey, ukiona hiyo ni swali.
Mm.
Cause kuna time ungepata mko na shuge hamna majani, ama mko na shuge na majani but hakuna nini stove, yani hakuna mafuta kwa stove.
Mm. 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 Mm.
You get on siku za stove.
Yeah.
Mm.
Eh, nakumbuka siku za stove.
Alafu jo Moi jo alikuwa anapitisha jo.
Mm.
You get when you think about it.
Mm.
Cause Moi bei ya mafuta ilikuwa inaenda juu, alafu kuna time mafuta ilikuwa inapotea, unakumbuka?
Mm. Yeah. Mm.
You get hakuna kerosene.
Mm.
Mm. Mm.
So without that, yani hunger pangs.
Mm.
Mm.
So kuna kerosene, cause makaa bado ilikuwa expe.
Mm.
Mm.
So lazima muende samba makaa.
Mm.
You get hamna hiyo jo. Ni poverty ya kwani.
Mm.
Kamdomo kako kamejaa shugi, alafu nakaa mnaangalia. So now looking back I'm like, mtu yangu sijaona kitu hizi ujinga.
Mm.
Hey.
Eh?
Yeah.
Hujaipata amelamba shuge? Una vile
Sijui kaa yo lamba, hata kaa yo lamba basi sinotisigi.
Mm.
Mm. Ni ile ni maybe ile ya
But ile yetu unajua levels.
Mm.
like si ushaikuwa around chumvi unajipata
Mm. Mm.
umechukua tu umeguzisha tu kidole.
Yeah.
Mm.
I don't know.
Mm.
Yeah. Yeah, but sasa tukibonga juu ya vitu za kipumbavu jo, cause hiyo ni poverty.
Mm.
Poverty si upumbavu, of course.
Mm.
We went through it. We look back to sucheka na tuna hope for the best, najua.
Mm. Mm.
That's why we are out here putting in work and tukikuremind Rapture the Scientist Run and Cut 3 December 16th. But story kwa inafanya tunabonga juu ya story yote ya wizi ni kuna jo karao DCI officer from the county of Turkana. Raya jo ilipelekwa jiji la dhambi. Unajua vile Rapture semaga kuna mzigo wa dhambi, jo kuna jiji la dhambi aka Mombasa.
Yeah. Eh.
Cause mimi najuaga Mombasa kama jiji la dhambi, cause nilikwambia jo raya Jaluo ikienda Mombasa ilikuwa hazirudi jo.
Eh.
Mm. Mm.
Iko jo raya imetoka 1989 inarudi 19 inarudi 2017. Kuna ke Mombasa maisha tamu.
Mm. Mm.
Yeah. So kuna hii raya ilienda coast, raya DCI ati ika snatch phone jo.
Eh.
Ika snatch phone, alafu sijui kama ilikuwa undercover, cause this dude ilikuwa tina drive tuk-tuk.
Mm. Mm. Eh.
Alafu ina snatch phone.
Mm.
You guys, tuk-tuk ni kitu ya kusnatch nayo phone.
Zi.
Mm.
First of all, inaga mbio.
Yeah.
Ukipata raia iko na mbio, ah, Ikawa ni mahali kama Rift Valley, mahali unapata raya zinaenda 800 meters.
Mm.
Yeah, hizo 42
Mm.
Kuruka maji na viunzi.
kilometers.
Mm.
Raya jo inapelekana na katuktuk. Ziko nenda wapi? Ah, sina haraka na hii.
Yeah.
Anafikiria ati anaweza kuiba vitu. Yaani raya inakufuata kufuata. Tuktuk si ya kuiba nayo. Maybe nduthi unaweza iba nayo
Yeah, nduthi
Yeah,
because iko na mbio.
unaweza na bado ni risky still.
actually nduthi. Yeah. Juu unajua nduthi unaweza tupiwa mawe.
Alafu nduthi unaweza tu nayo Kenya. Yeah, na pia unaweza iba nayo Kenya.
Mm.
You guys, hizi ma countries sijui za akina Brazil tushaibonga juu yake.
Mm. Mm.
Ile nikaa inakonga juu kwa constitution jo. Raya nduthi ikiiba kama uko na gari gonga hiyo.
Mm.
Jo, raya jo pasuka miguu jo. Lakini wacha tu go back. Ian, hii story vile ulisikia ulionaje?
Ah, huyu ni fala sana. But ye alikuwa ni kitu amezoea.
Yeah, kuiba.
Juu being a klepto ni kitu, it's in you. It's somehow of a disorder.
Yeah.
Ukiona kitu ya msee, like you just want kujiekea. Unaona? Like
So being a klepto makes you a maniac, you guy.
yeah, if you're a klepto, you're a maniac, you guy.
Yeah, zako you guy. Yeah.
So I think amezoea hii tabia akiwa huko nini Turkana. But unajua for sad reasons ni unajua ukiibia mtu Turkana, you don't expect a chase after you cause hana hiyo nguvu jo.
Yeah.
Pole kina Dufla, but I'm just trying to imagine you guy hunger, you guy you are hungry jo.
Yeah. Yeah, oh. Yeah, poverty.
You never run.
Yeah. Bado haujanyonya damu kutoka kwa ng'ombe tu.
Yeah. Ndio maana hata hakuwa na consider speed, as in akisnatch hakuwa na count speed car factor.
Yeah, ako anajua kaneza nuka.
Yeah. Ndio maana alikuwa niko na audacity ya kusnatch kitu akiwa kwa nini.
Katikati ya coast jo.
Yeah, jo, na alikuwa amezoea maybe wa mother juu sana sana.
Yeah. Yeah, we nishangaa.
Yeah, juu unajua huwezi ibia, I don't think unaweza ibia raya za nini mavijana wa Turkana, cause hao ndio huenda ku hao ndio walk for ku find greener pastures.
Yeah. Ezra ni warriors.
Yeah.
Actually greener pastures.
Hapo unajua kuna ziliwaga zina park.
Literal. Ah, jo.
Yeah. So unaweza tandikwa risasi ya rasa pale pia.
Yeah. Yeah.
Yeah, so you guy, tuambie jo hii story.
So
Hii story huu ni karao anachoma picha. Ni kama kufuata lessons za Kiganjo. Juu Kiganjo kuna kuwa na some lessons zenye kila karao ako nazo. Ya kwanza, kibare.
Eh.
Sijui kama unapigaga lami ama nini. Nakwanga sasa leo tunataka kujifundisha kutandika kofi. Ama sijui kama waga wanapigana vibare wenyewe kwa wenyewe. Juu unaonaga sometimes online kuna game ya vibare raia zinapigana.
Eh.
Mnawekwa wawili mmeangaliana.
hii ilikuwa kikosi.
Tandika ye kofi. Raia inapaka choka. Nimekaa nikingoja kutandika mtu.
Eh.
Mnapigana makofi. Alafu sasa kuna training ingine ya kunyang'anya tu raia do.
Mm.
Ile mnaambiwa na trainer wenyu.
Mm.
Mkumbuke kitu moja, ukishavaa uniform ya Kenya Police, hiyo ni kama uniform ya mwizi. Ukiambia mtu nipatie 100, hata uliza ya kazi gani, unapewa 100.
Eh.
Sasa hii raia hata hizi lessons
Mm.
Mm.
because the only thing alikuwa na need ni kusimamisha raia.
Yeah.
Unajua mimi ni police.
Mm.
Hiyo raia yenyewe ndio inaanza. Sasa unataka ngapi? Unajua raia yenyewe ndio sasa unataka, usiniulize ile nataka.
Yeah. Mm.
Usiniulize nataka ngapi? Tuende kwanza namna hii, raia inaenda ikiongezea tu.
Yeah.
Azini ukiwa karao, wizi imekubali na hakuna
Yeah. Mm.
Nakubalika.
kutoroka hata kama una mbio.
As long as hujakimbia, yeah.
Haujakimbia, haujafanya anything.
Mm.
The only thing una need kuiba kitu kama simu ni kuambia mtu wewe ni karao.
Mm. Yeah.
Unaambia kwanza ukiwa karao wa DCI, you guy iPhone inaenda.
Mm.
Ni ile iPhone yako you guy.
Mm. Yeah.
Rai kuja unajua you
You guys are kunipeana. You guys, why are you giving me out, you guy?
Ati iPhone yako.
Z na kushow DCI wanakuga na ID. Unajua hizi raia zingine hutembea na uniform because jurisdiction yao ni hapo tu karibu.
Yeah. Mm.
Kama ni raia ya Muthaiga ni hiyo jurisdiction, but DCI wako na ID kuonesha ni DCI.
Mm. Mm. Mm.
So the only thing ana need ni kuonesha raia ya kawaida.
Yeah.
Mimi ni DCI, tumekuwa tukikuchunguza, nimetoka mbali.
Mm. Mm.
Hii simu ulinunua wapi? Hebu leta hiyo simu kwanza.
Chukua hii utapeleka forensic officer. Hivyo tu.
Yeah.
Hakuna story mingi.
Yeah.
Raia ukijaribu kuuliza, mbona mnachukua? Tumekwambia ngoja ende forensic. Kuna kitu imefanyika na wizi ya hiyo simu, wewe ngoja tu. Uko hapo officer. Simu wacha tena niwapatie 10,000 mnunue ingine. Mbona mnaenda na hiyo?
Yeah.
So huu ni karao mwenye aku reason poa. Because ukiwa karao au need kusnatch kitu.
Yeah, we need kusnatch again.
Au need kusnatch anything. Unaitisha tu unapewa. Hata kama angekuwa ubao, angeenda hata kwa nyumba ya changa.
Yeah.
Angeenda tu hata kwa keja ya changa. Apate raya zinakunywa. Anze tu, oh, mmekuwa mkiuza hapa changa. Raya zote zitahepa ziache muuzaji.
Yeah.
Raya zitaacha muuzaji hapo so.
Alafu namtoanisha.
Unamtoanisha, unapata karao anything, hata gari, hata akisimamisha ndae atapatiwa do.
Yeah. Oh.
So sioni haja ya karao kwenda akisanya vitu kiraya.
Yeah, jo. Alafu katikati ya jua ya Mombasa jo. Alafu inaanza kukimbizana na nini? 'Cause niyo tu vile alisema jo, ni kibare tu moja jo. Hizo raya jo, mimi najua ushaitandikwa kibare na karao.
Yeah, Joe.
Yeah.
Ni serious you guy.
Yeah.
Ni serious.
Yeah, once. Funny thing, back in the days, hiyo area yetu time za Madheri, alikuwa ameinspire hadi makarau kusanya jo.
Yeah.
Juu, yeah, juu walikuwa wanaona, kakijana, yani just one night anakusanya mata, anazihijack, anafanya nini.
Oh.
Tulikuwa na uncle yangu anatembea tu kitu around almost past, some minutes past 7. Akatusimamisha kwa rodi. Akatuambia, we ni nani? Nyinyi ndio mnaibianga watu simu? Kneel down. Hiyo ni katikati ya rodi.
Yeah.
Yeah. So unajua wase wakiona mnabonga na raya makarao wanaona like nyinyi ndio mko on the wrong.
Yeah.
Anasema kama uko na mbio, nakumbuka huyo uncle yangu alikuwa defiant kiasi. Akasema kama mnafikiria mko na mbio kushinda risasi, tembea tena. You guys just knelt down. Nikainua mkono.
Yeah. He identified.
Take my wealth. Yaani kwa na kafoni kengine karaya jo.
Yeah. Okay.
Yaani siku ushaibiwa na una pain. Ya kupatna kitu.
Yeah.
Nitisha simu pa. Kama nini ingine sina kitu ingine niperembe. So tukaingishwa kwa bush na nini.
Yeah.
Of course kuna wengine walitujoin pale. Yeah, kaisha.
At least mliingishwa kwa bush na mkatoka alive.
But sasa sisi kusimamishwa ilikuwa ni bari. Pa.
Oh.
Juu unajua kuchapa bari una?
Alikuchapa lips huko kwa sura ama?
Yeah. Kwa sura.
Yeah.
Hiyo ndio vako you guy.
Na alikuwa how old?
Nilikuwa iko 2000 and 2009.
Wow, okay. You see, Ian was innocent. You guy, you will just take your innocent, but sa tuambie your case.
Yeah, you guy, mimi nilikuwa innocent. Niamini. Niamini kuna raia beshte, nilikuwa around 19. Kuna raia beshte alikuwa anaendesha ma3. Alikuwa msapere aitwa Gefade. But tulikuwa tunamuita Kipande sasa in short. Hii raia ilikuwa dere. Na hiyo time kulikuwa na story ya Mungiki kwa ma stage za ma3.
Yeah. Yeah.
So hii raia niliiona imekaa ndani ya ndae, ndae iko kwa line inangojea ndae.
Yeah.
I think ndae hizo mandae zi move ndio gari yake ifike kwa line ibebe. So si nikaenda kuigotea. Tukabonga kidogo and then nikajitoa. You guy, vile nilivuka barabara, hiyo side nyingine nilisikia nimeshikwa belt hapa nyuma. Kijana, unafikiria wewe ni mchanja? Nikamwambia ujanja gani? Akaniambia umechukua ngapi? Nikamwambia hakuna kitu nimechukua. You guy, nilipigwa kibare hivi jo, you guy, kwa uso.
Hivi si ati side.
Zi hivi jo, you guy, pa!
Yeah.
You guy, ilifunika macho, mapua na mdomo.
Yeah.
Kufungua macho sikuwa naona road, sikuwa naona matri. Nikaanza, ni rafiki yangu, mimi si Mungiki. Nikasema unaongea nani na sauti kubwa wewe, you guy.
Eh.
Yaani nilichanganikiwa, nilipigwa kibare nikachanganikiwa. And then saa ile raya, Ile raya ndio iliharibu story.
Eh.
Vile iliona ilitoka kwa ndai ikajito. So akaona yenyewe ile raya kuna kitu ilikuwa na collect. Kwa hiyo,
Oh, mi unajua vile ukisema ati alikupatia Kitu sikuwa na understand why they think umepatiwa kitu.
So walikuwa wafikiria mimi ni Mungiki, nimekuja kucollect alafu nipeleke hizo raya ziko high ranking because hiyo ndo time Mungiki ilikuwa imeanza sasa.
Oh, wachukua ni Mungiki. Yeah.
You guy unajua walinipeleka mpaka station.
Yeah. Oh.
Walinipeleka mpaka station, wakaniandikia extortion. Kuextort nini do. So mimi niko hapo jo nimepigwa kibare. And then jo you guy huku hivi ilikuwa inakaa ni kama imefurafura kidogo kwa uso vile ilikuwa imeingia.
Because that's the first time nisikia mtu anaweza chapwa kibare ya sura jo. Yeah.
You guy nilikuwa nimechanganyikiwa, niko hapo kwa OB. Huyo karao OB ananiambia, hata wewe kijana mdogo hivi unaingia kwa mambo kama Mungiki, naambia officer. Hata nasikia hiyo jina na wewe.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.